Ikiwa serikali haitachukua hiki kitendo seriously, sisi tutachukua watu hapa tuandamane, tuende tuambie president wa Kenya ya kwamba kuna watu ambao wanafanya utepetevu katika kazi. Huu si utendakazi mzuri, na sisi hatujafurahishwa kwa sababu hata viongozi hawajakuja hapa. Tunataka viongozi waonekane hapa. Tunataka tuwe na police station hapa. Tunataka usalama hapa kwa sababu watoto wetu ndio hawa wanaumia. It is not right. We are not going to allow that. Let them bring a police station here. We want these people who did this to be arrested yesterday, not even today, but yesterday they should have been arrested. And these people are here.
Kila wakati tumekuwa na shida ya usalama na viongozi wamejaribu kuweka hapa security person, nini, police unit, lakini kwa sababu ya utepetevu ya serikali tunaona mpaka saa hizi miaka 5 iliyopita hatujapata police station, na visa vingi vinafanyika hapa, hata watu kuuawa. Mpaka saa hizi imefika kiasi kwamba watoto wa shule wadogo wamenajisiwa na kuumizwa. Tumeumia kama viongozi walimu, hatujafurahi.
In Ivonda sublocation, shida yenye huwa inafanyika pale ya ukora ni kitu yenye imekuwa ya kuendelea. Ukiangalia juzi tumekuwa na hapa Lidambiza Market, watu wamekuja wakabomoa vibanda vya wamama. Kabla ya one week vichwa zikapatikana kwa duka yenye imefunga yenye haifanyi kazi, watu wanachinjia ng'ombe hapo. Karibu na mtoni hapo Lidambiza tena ng'ombe zikapatikana zimechinjwa vichwa tu peke yake. Baada ya wiki 2 tena kichwa kingine ikapatikana kwa nyumba pale kwa Pumps mahali penye shule iko. Alafu tena leo kitu yenye imefanyika pale boarding school yenye iko yenye inatusaidia in Ivonda supplication peke yake. Watoto wameshikwa wamekuwa raped kwa hiyo shule. Watoto wenye watoto hao walikuwa wengi. Sasa inaonekana hao watu wenye walikuwa wanafanya hiyo kazi hakuwa mtu mmoja, ilikuwa group ya watu wengi. Wakatoka pale wakaenda Lusui Secondary, wakashika askari wakafunga, tena wakaiba vitu hapo. Alafu mashule zingine ingawa wamefanya wizi kwa hizo shule.
Ni kitendo kibaya, kwa maana hii tunahitaji maendeleo katika shule zetu, ili ya kwamba tusomeshe mtoto. Mtoto ndio nguzo ya kesho. Makora wakiingia hivi kwa mashule zetu haitakuwa ni vizuri. Serikali, tunaomba serikali itushughulikie jambo hili ili ya kwamba tupate elimu katika area zetu, kwa maana hata mtoto msichana tunamhitaji katika elimu yetu, mtoto wa kiume tunamhitaji katika elimu yetu. Kwa maana sisi kama wazazi tumehuzunika sana kusikia hii kitendo imefanyika. Watoto kama wasichana wamekuwa raped, hata wazazi wataogopa kupeleka hata watoto shuleni. Hii si itakuwa mzuri. Serikali tunaiomba itushughulikie katika jambo hili.
Tunataka saa hii usalama uwe katika area ya Ivonda, na sisi tuko tayari, tushaweka unihats, tunataka tu askari, tushachenga choo, tushachenga mahali ya maji, tunataka tu askari waingie pale ili hiyo mpaka iweze kulindwa, kwa sababu hii sasa ni corridor ya wezi wa ng'ombe, na sasa ime upgrade sasa kuanza kubomoa mashule kwa sababu hakuna usalama ambayo inahudumishwa area hiyo. Kuanzia leo wiki hii tunataka Land Rover ya patrol iwe inalala area hiyo mpaka tupate askari wawekwe pale. Askari wako area zingine wengi, area hii tumelalamika kwa siku mingi. Mimi mwenyewe nimefika kwa ofisi zenu, tumeona ya kwamba sasa sisi tunawachiwa wakora waweze kutumaliza. Nasema hivyo kwa sababu waziri mwenyewe Fred Matiang'i amekuwa area hii wakati tulikuwa na mambo pale Kilingili. Ametangaza ya kwamba kutajengwa police post, kutajengwa police station. Mpaka saa hii miaka inaenda 3 hatujaona chochote. Kibicho mwenyewe, Dr. Kibicho mwenyewe PS Interior alikuwa hapa Ikolomani 2017, akakuwa hapa akapanda miti. Sasa miti ni kubwa, akasema hiyo shamba eka 3 anaenda itajengwa fully fledged police station. Hii area ambayo tulilalamika ya ukora ndio hii mambo inafanyika. Hiyo area ndio PS Interior alikuwa. Mpaka saa hii hakuna kitu imefika mpaka hapa. Police station moja tu kujengwa kutoka kwa bajeti ya trilioni 3 Haiwezekani kwa sababu tunaishi kwa uongo na watu wetu wanaumia, watu wanauawa. Hiyo ni dhulma kubwa sana. Naongea na huzuni sana kwa sababu mimi siwezi sema tupeleke mtoto wetu shuleni, alafu wewe unafikiria mtoto ako salama, unafikiria mwalimu ako salama, na wengine waweze kuingia kwa shule na kuwatendea vitendo za kinyama.